Siku 19
9.
ukaacha kutumia ARV. Kwa nini?
Naona kama ni chemicals, yani nikaona kama tatizo langu litakuwa chronic kwa sababu nilikuwa naamini kwamba ipo siku nitapona tu.
Unasema
Nilikuwa najipa imani kwamba ipo siku nitapona. Sikukubaliana nazo kabisa zile dawa.
kukubaliana nazo. Hadi leo 49 umetumia kwa muda gani?
Ni siku 12.
10?
12.
12. Siku 12 hali yako ikoje ndani ya siku 12?
The first day kutumia, yani nilivyokunywa tu, yani nikahisi kama kichwa, yani kama kuna moto unawaka unataka kukaa. Baada ya hapo kuendelea kutumia hiyo hali ikakaa sawa. Basi.
Kwa sasa hivi hakuna changamoto yoyote ambayo unaipata.
Hapana.
Kingine ni kipi ambacho kinakukwaza au kina
Kitu kinachonikwaza kuna consistency nilivyoanza kutumia, nilivyoacha nikasahau, ila kuna muda ukikumbuka tu, yani unakuwa na ile hofu. Sasa kilichonisukuma zaidi ni baada ya kupata mtu ambaye anataka kuniposa.
kukuposa? Alotaka kukuposa alikuwa na nini cha kusema au cha kufanya?
Hana chochote cha kufanya because hatujawahi kushiriki kitu chochote. Makubaliano yetu ndo kwamba yani mpaka atakapo nioa hivyo. Sasa sasa nilikuwa nakufuatiliaga, nimeanza kufuatilia mwaka huu. Nilikutana tu na posti TikTok, nikawa nakufuatilia ndo nikaamua kuja.
Umesema siku 12 ambao umetumia,
Ndiyo.
na kwa mujibu wa kauli yako, kwanza ilianza kichwa, alafu sasa hivi ile kitu imekata.
Yani ilikuwa nikaona kama yani damu ilichakaa, yani kama umeibua kitu yani, sababu nilikuwa siumwi. Nilikuwa na kama yani kichwa kinaanza kugonga, lakini nilivyoanza ile just okay.
Na kingine ukikumbuka vile vidonge ndo nakumbuka kama una hilo tatizo, ndo hapo temperature inapanda.
Yani nilikuwa nilivyoacha kwa sababu nilipima, sikupima Dar es Salaam, nilienda mkoani, sikujua
Kwani ulienda mkoani? Kwani Dar es Salaam hospitali si nyingi?
no, nilikuwa naumwa, nilikuwa nasoma hicho kipindi, nikaondoka kwenda kutibiwa, akaniambia kuna nabii anasaidia, sijui nini, nilikuwa matatizo mengine. Yesu, nikasafiri nikakwenda kwa nabii, lakini kabla sijajijua kwenda huko hospitali kanipima, akapima kile kipimo kilikaa almost kikawa wiki, yani nikasema hii wiki, so nilikuwa sielewi.
Nabii Tanzania kuna nabii?
No, yani nilienda mkoa mwingine kwa ajili ya tatizo langu lingine kuwa nabii.
Sijakukatalia, nimekuuliza Tanzania kuna nabii?
Nilikuwa mtoto, nilikuwa sielewi.
Yani ufahamu wangu ulikuwa bado, yani sijui vitu naenda enda tu naona tu naenda, yes.
Kwa nabii akakusaidia mambo yakawa mazuri.
Kwa hiyo tatizo nililoenda nalo, yani nikaona tu bora tu niondoke, baada sasa uende hospitalini kwa tatizo lingine kabisa, kwamba tu ukifika hapo utaratibu hapa lazima upime. Kaambia okay, sawa. Nikapima mstari wakanionyesha ulikuwa unasoma yani ile hafifu, yani hakusoma yani hafifu sana. Nikapelekwa kwenye kipimo kingine tena, ile wanaita sio antibody ile nikasoma, nikapewa dawa za siku 19, lakini nilikuwa na mawazo basi, yani nalia, baki hamna mtu atakuwa anaelewa, inabidi nirudi Dar. Yani sasa nikaanza sasa kujikuta ndo naanza kuumwa ile homa inaingia, yani na huo mawazo. Nikasema Mungu hapana. Wakasema kwamba mwili unaokunywa kabisa sikubali. Baada ya kuisha zile dawa za siku 19 nikaenda na kwa ile the way wanavyotreat, yani kile kitu mpaka kinanikera. Unavyohudumiwa, yani it's like ile treatment. Nikasema kwenye maneno haya siwezi.
Na ile treatment kama unavyoita wewe, ni kwa nini kila mtu anakuwa na ana hofu na hiyo, analalamikia hiyo huduma ya hospitali? Tatizo linakuwa liko kwa madaktari au linakuwa liko kwa madaktari?
Ni madaktari.
Ndio anakuwa na tatizo.
Ni madaktari hawana ule ujanja ujanja, hawana kabisa. Kwa sababu niliwaambia naombeni kujua virusi viko vingapi. Sikupewa majibu kama yani alinifokea in short. So that hicho kitu sikukipenda. Kachukua zile dawa nilipofika nyumbani nikazipeleka kwenye dustbin nikaenda zikatupa toka hiyo siku.
Kwa hiyo kosa la daktari kujibu vizuri ndio ukaenda kutupa dawa zao.
Sasa kama sijakufahamu. Hapana, ni kwa sababu gani pia? Yaani nilienda ili kwa kwamba ngoja tu niende si. Sijui, yaani kutokana kuna mtu ashawahi kunisimulia historia kwamba zile dawa fanya yani unakuwa sugu, yani ugonjwa wako unakuwa sugu.
Haya, baada ya kumaliza dozi ndio tukutane. Tumepata negative ya kwanza. Kwa umetumia siku 10 na ngapi umesema?
12.
12. Kwa hiyo tumalize dozi afu tukutane tena. Mshukuru Mungu.
Dokta, au itanichora